Tuna account zozote zenye tumepewa.
So hata mjui kenye inaendelea mahali story yote ilianzia.
Sasa si hatujui, si tunakanga tu kama ng'ombe kwa nyumba.
Deal iliisha. Sasa jisort na watoto wako venye mtapelekana.
Nimesikia ukiuliza hii ni mimba ingine. Hii hautoi. Hii raundi upati hii pesa ukitoa. Hautoi raundi.
Mimi hata siko hapo. Game is over. Deal imeisha.
Ilikuwa yenyu wawili mkishinini.
Na watoto wake na mzee wake.
Hello hello guys, maswala cup Msafiree guys, kama kawaida mjua kitu tunafaa, mjua kenye tunafanya kwa unajua nimeleta Mwende na Beth, unaelewa? Juu tunasikia sijui kuna do ilikuwa inaingia kwao ya kinyozi na salon. Sijui mlikuwa mmefunguliwa account, unaelewa? Kwaje?
Niko poa.
Kwa salama?
Niko salama.
Ayo kwaje Beth?
Mimi niko poa.
Kufiti?
Kabisa, lakini hiyo story ya account.
Eh.
Zi hapana. Hapana, hapana. Si hatuna account. Ah, hapana, hatuna Hatuna account yoyote.
Hamna account?
Kama hamna account hii maneno na kinyozi, unajua kinyozi na salon.
Ah, hapana.
Mnakataa nini sasa?
Hakuna kinyozi na salon. Si wewe na dadi ndio mlikuwa mna handle pesa zote. Si hatujaiba mjamjai tupea pesa.
Nini salon na nini na kinyozi ilikuwa inaingia kwenu.
Ilikuwa inaingia kwetu, nani alitengenezea account? Si hata tuko na account yoyote sisi.
Unajua nyinyi mnakujanga tu hapa kila
Hadi nyinyi ndio mlikuwa mnatubaia manguo na kila kitu.
Tunasemanga tu hapa mnakataa hakuna, hakuna,
Hata ni ukweli.
Hata mimi nashangaa mnasema mimi nilitolewa kwa hapa, mimi sijui kusoma, sijui kuandika. Sasa mwenye alikuwa anadili na hizo vitu uliza.
Daddy, Wewe ndio ulikuwa unaenda unatupimisha hizo nguo kubwa kubwa, kumbuki venye ulikuwa umetushonea panti za ngozi hatukuwa tunaweza. Nyinyi ndio wewe na Alma ndio mlikuwa mnatubaia manguo.
Mimi nilikuwa napewa pesa na Alma.
Basi Alma asema hizo account ziko wapi?
Na si
Juu si hatuna hizo account.
Ah, sasa wewe ulisema wasichana wako wanajua venye wanajipanga nao.
Aya, ulisema hivyo.
Si ndio hao hapa ama hao ni wasichana gani ulikuwa unaongelea ama umezaa wengine nje tena?
Huyu ndi si ni mama yako na mimi Pamela.
Lakini si hajatufungulia account. Huyu ni mama ya nani?
Sasa hii tena ametudanganya, anatudanganyilia tena ametufungulia account gani? Si hatujaipata pesa. Si huyu mama tulikuwa tunajua tu anakuja kutoa mimba basi. Hatukuwa tunajua kuhusu pesa.
Ama Madhe ndo alisuggest tufungulie Beth na nani account. Sasa mimi nashangaa, nashangaa wakisema
Hebu acheni kutuzungusha. Mwache kutuzungusha, sina kijana yangu. Mseme ukweli, salon na kinyozi ziko wapi?
Nashangaa hizo account kwani ni hewa?
Unajua huyu? Unajua huyu?
Eh. Huyu ni mama ya Charles.
Mwache kutuzungusha, mseme ukweli.
Mnamjua?
Na sisi tunasema ukweli.
Mlimjulia
Alikuwa kwa harusi.
Walikuwa kwa harusi.
Eh, alikuwa kwa harusi.
But sasa baba ya Charles hakukuwa?
Eh, si hatujaona baba Charles.
Oh.
Eh, sasa ndo nasema sasa si hatujaiona pesa yote, si hatuna account zozote zenye tumepewa.
So hata mjui kenye inaendelea mahali story yote ilianzia.
Sasa si hatujui, si tunakanga tu kama ng'ombe kwa nyumba. Hadi hizi manguo tumevaa sasa hizi ni pesa kidogo.
Pamela alisema ni nyinyi amefungulia hizo.
Sisi Nguo tumevaa sasa ni Charles alitupea pesa kidogo akatuambia tuende tubai manguo.
Nguo mmevaa sasa hizi?
Mnakula mtoto wangu nyinyi wote.
Ah, si Charles alisema atatusaidia.
Nyinyi wote.
Wachana na hao wasichana wawili, mimi nimeamua nikae nao kidogo kwa sababu ya vitu zenye zinaendelea hizi. Na the meantime nikimalizana na hii shughuli mimi pia nitawafungulia biashara watoke waende wakae kivyao, wang'ang'ane na maisha yao. Lakini kwa sasa nataka nikae nayo kwanza. Hii vitu yenye mnanizungusha zungusha hapa tu walikuwa wamefunguliwa account. Ndio hiyo wenyewe wanakataa. Mliwafungulia account gani?
Ukae na
Hamja- hakuna account.
Hatuna account kabisa.
Pamela, tuongee ukweli.
Hatuna account.
Aya, mnajua kuna supermarket ilikuwa imefunguliwa?
Ah ah. Supermarket ya nani? Si hatujui kitu. Supermarket gani?
Sasa wewe unafanya biashara umekaa na madada zako kwa nyumba, unaambiana tu na bwana wako huyo kuhusu biashara zangu.
So hamjua hata kuna supermarket ilikuwa imefunguliwa?
Sisi hatujui kitu. Tunakwambia sisi kama kutoka kwa nyumba yenyewe tulikuwa tunadetainiwa, hata tulikuwa tunatoka sana. Kuna kitu sisi tulikuwa kaa tunakaa tu kwa nyumba. They didn't involve us in things.
Sasa hii Pamela ndio umejifanya bubu, siuongee.
Mimi sijui hiyo maneno yenye inaongelelewa.
Na ni watoto wako wanasema.
Ulisuggest, si ni ulisuggest ukasema tufungulie Mwende na Beth account.
Oh, wewe ndiye alisuggest.
Eh, yeye ndo alisuggest akaniambia hivyo. Sasa mimi nimekaa nikijua, ngoja, nimekaa nikijua Beth na Mwende wanakuanga na account. Mimi nimekaa nikijua hivyo. Sasa hii
Sasa wewe alisema uliwafungulia.
Yeye ndo alisuggest.
Sasa kama
Sasa mimi nikakubali.
Hakufuatilia.
Alisuggest nikakubali.
Sisi tunamwombanga pesa hajaishikanisha that si hatuna account ama kitu yoyote.
Mwenye anajifanya bubu hapa ndiye anapaswa kuongea ukweli yenye amenyamazia hapa.
Sasa mimi mlitaka mimi makosa yangu inatokea wapi?
Ati inatokea wapi? Hebu
Biashara kama nilishafunguliwa, mimi ndio na monitor biashara. Pesa hiyo ni Eh, mimi ndio na monitor hiyo biashara ya salon.
Oh, so wewe ndio una monitor? Si unasema hivyo.
Sasa mbona unatuzungusha wote unaita hawa wasichana wawili?
Na sasa si hawa ni watoto jamani, si mimi nawapelekea chakula. Si
Kwa hivyo pesa ya kinyozi na salon nayo ilikuwa inaingia kwako.
Si mimi nawapelekea.
Na uliniambia aje Pamela? Wewe Pamela, hiyo ujanja yako.
Biashara ikiwa ni yangu, mnataka nitupe biashara nipee nani nje?
Hiyo ujanja yako Pamela unaingiza hapa.
Nataka nani afaidikie? Si ni mimi wewe si tulichora deal na wewe. Wewe ulibaki na supermarket. Na mimi nikabaki hiyo
Pesa ya salon na kinyozi ulichukua hiyo pesa ndio unalishia ngurusumu hii. Hii ngurusumu ndio unalishia pesa.
Wewe amekwambia hivyo. Amekwambia.
Hiyo pesa mnakula na yeye.
Anakula hiyo pesa.
Na yenye
Hiyo pesa ni yangu, ni ya msichana wangu wewe.
Unaongea. Hata labda ndiye alikurudishia.
Wajua nini?
Shamba.
Aliuza shamba ndiye akaleta mahari.
Nini? Tunafaa tujue nini?
Msiwe na wasiwasi. Nilisema nikichukua lima nitawachukua pamoja na lima.
Tupeleke wapi?
Umesikia?
Sasa tunachukua tupeleke wapi?
Huyu mzee sasa alikuwa analala na hawa wasichana. Wewe unajua hawa ni wasichana wake?
Mimi najua ni wasichana wake.
Ulikuwa unajua mzee alikuwa analala na wao?
Najua alikuwa analala nao.
Unajua mpaka amepewa hiyo mimba pia.
Ndio nashindwa, hii ni mimba. Ni mimba ingine. Ni hii ni mimba ingine. Na umeishi kutolewa na hizo zingine.
Nilikataa kutoka nikableed.
Kwanza huyu Lona ndio kwanza alileta hii idea nitolee wasichana wangu mimba wakiwa pale
wako unawachoresha ujinga hivi.
Sasa ningefanya nini na tulikuwa tunataka pesa na ni wewe ukanipatia hiyo idea Pamela. Nani
unachora ujinga. Sasa si utamaliza watoto wako.
Na ni wewe uliniambia nifanye hivyo.
Sasa mmegeukana.
Mbona unaniruka wewe Lona?
Huyu akiambiwa anafanya.
Nilikubali kwa sababu pesa tulikuwa tupate pesa. Ndio maana nilikubali.
Hiyo chance wenye yako vizuri.
Hivi Lona imebaki hivi. Deal iliisha. Sasa jisort na watoto wako venye mtapelekana.
Nimesikia ukiuliza hii ni mimba ingine. Hii hautoi. Hii raundi upati hii pesa ukitoa. Hautoi raundi.
Mimi hata siko hapo. Game is over. Deal imeisha.
Ilikuwa yenyu wawili mkishinini.
Na watoto wake na mzee wake. Mimi sasa narudi na kijana wangu na mali zetu turudishe home.
Mimi kitu mimi nataka kila kitu kwanza. Wewe mimi nilishakujengea nyumba, nilikuweka kwa maisha mazuri hapo mimi siko.
Nitarudisha kijana wangu. Hawa wakukuli tena kutoka mama yao baba yao wote.
Na si wewe ndio ulipanga hii kitu yote. Si wewe ndio
Umesikia huyu ndiye alipanga, sasa ni mama Charles alipanga hizi story. Umesikia sasa?
Huyu ndio the mastermind ya kila kitu.
Sasa
Yeye ndo alipanga, sasa yeye ndo ametufanya sisi tukateseka.
Sasa mali inarudi kwake.
Hii ni ujinga ya mama yenu.
Ya mama yetu aje. Sasa sisi tuliingia kwa ujinga mama yetu.
Sasa hiyo ni ujinga ya mama. Mi bora pesa.
Bora pesa sasa wewe na Pamela tofauti ni gani?
Wewe unaona ni vizuri huyu mzee alikuwa analala na wasichana wake.
Sasa na ilikuwa walianza kitambo, si mimi nilianza. Sasa ningeingilia wapi? Mi haja yangu ilikuwa deal supermarket.
So wewe umepata mzee akilala na wasichana wake.
Nimepata huyu Pamela ndiye alinifichulia. Ndio bibi mwingine asingie hapo. Ndio pesa tuikule vizuri.
Sasa ukamsupport mkubwa wa baba yake uniletee.
na wewe
Sasa mzee, hao watoto wako watakuita aje? Father husband ama watakuita aje? Jueni baba yao na tena unalala na wao.
Unataka kuwachukua hautawachukua.
Utawachukua na ni wewe umewapea. Usini wewe ndio umetupeana, hawatachukua aje.
Hawa bado ninabaki na hao, hakuna
Unabaki na sisi wapi?
Umetupeana hadi
Ushapeana mpaka mahari sasa unajifanya hapa.
Mali inaenda mkiona gari ndio inaenda, nyumba ndio inaenda.
Unataka tufanye nini? Tufanye nini sisi?
Si hata mimi nilishaanza kukulipia mahari.
Wapi? Wewe uko na nyumba hivi? Uko na nyumba hivi? Uko na nyumba iko wapi?
Huyu hana mbele nyuma katikati, hana hata degree, hana kitu chochote. Tunataka tukae na wewe wapi tuteseke nini?
Baba yenu.
Baba yetu nini? Baba ya nani?
Mtapata laana kwenye mtaenda.
Na baba yenu. Itabidi watabidi waende na mama. Game imeisha, deal imeisha.
Sasa wewe unaona ni vizuri walikuwa wanalala na baba yao?
Sasa hiyo ni kuhusu mama yao. Hiyo deal imeisha.
Huyu mzee amechanganyikiwa. Huyu mzee amechanganyikiwa. Si unaona vile anakaa kilalalala.
Amechanganyikiwa hapo hata hawezi ongea.
Pamela, wewe ulikuwa una support Pamela akituumiza.
Hata yeye alikuwa anataka pesa. Hata
Na wewe si ulikuwa unamsupport kama mama.
Sasa hiyo ni ujinga ya mama yenu. Hiyo ni ujinga ya mama yenu.
Wewe si ungemkataza.
Singemkataza, haja yangu ni pesa na mnakula pesa ya kijana yangu.
Sasa ukubali tolewe mimba juu ya pesa ya kijana yako.
Sasa game is over, lea mtoto. Ujue venye utajisort.
Mimi kitu mimi nataka ni moja, mwache kunizungusha hapa. Beth na Mwende wenyewe wamekataa hapa maneno na duka na nini salon na kinyozi hawajui. So mimi kitu mimi nataka hapa ni mali yangu.
Haya. Salon na kinyozi wewe ndio unasimamia.
Ni mimi nimesimamia.
Pesa inaingia kwa akaunti yako.
Inaingia kwa akaunti yangu.
Mbona umesema inaingia kwa wewe?
Nilisema hivyo ndio juu si wanajua niko na watoto na mimi ndio the main source. Lazima mimi pia.
Wewe ndio main source tena sio huyu?
Ni huyo, lakini sasa kwa watoto wangu mimi ndio kusema.
Kuna pesa yako tunakulanga.
Mimi ndio kusema.
Wewe ndio kusema, unasema wapi?
Huyu ndio mamenyu. Huyu mama sio mwaminifu. Huyu Mwaminifu huyu.
mama yetu.
Sasa Madesa hiyo unasema hapa wewe ndio the main source, mara unawashughulikia. Nao wenyewe hata ndani ya nyumba hawatoki. Wanaletewa kila kitu ndani ya nyumba.
Si mimi nawatembelea, si mimi nawatembelea.
Kutoa mimba.
Venye wameng'ara.
Hiyo pesa yote ya kinyozi na salon ulikuwa unatumia kununua dawa za kutoa mimba.
Hapana, wewe mtoto wewe Hujui wewe.
unafaa uchomwe mama.
Acha kuongea hivyo.
Wewe unafaa uchomwe wewe.
Mimi nichomwe na nani? Mimi nichomwe kwa nini? Kwa nini nichomwe? Hiyo ni haki yangu. Haki yangu Nimezaa mtoto na pesa inaingia kwa mtoto Wangu na mimi pia
mimi nataka mali yangu.
Wapi pameandikwa ukizaa mtoto huyo mtoto anafaa kuletea pesa? Wapi pameandikwa hivyo?
Hey, my daughter. Wacha nikwambie, mtoto lazima asikize mzazi wake na ni mama yake.
Pameandikwa wapi?
Mama yake, mama na mtoto ni kitu kimoja.
Mwambie mama si mama kuzaa, mama ni mama kulea. Wewe umetulea, ulituacha juu ya Paul. Huyu hapa.
Nimewalea. Si umeona hiyo kuwalea?
Kutulea ukikuja kutoa mimba ndio tunakulilia, unatuacha ndo kutulea.
Si unaona niliwacha kwa mzae na ndio maana hiyo pesa imekuja. Na ndio mnapata hiyo pesa ya Alima mnakula.
Bibi, umepatia mzae wanawake, si ndio? Hata hauna akili ukisema hivyo.
Sasa mimi nifanye, unataka mimi nifanye aje? Na mimi pia nataka usaidizi.
Sasa hiyo pesa imekusaidia na nini? Umefanyia nini ya maana?
Mimi imenisaidia mimi.
Kufanya nini?
Imenisaidia
nini? Huyu yeye amesema yake inamsaidia kukunywa pombe na starehe.
Yako inakusaidia aje?
Kutafuta madawa za kutoa mimba.
Bana.
Asha. Nimejenga.
Umejenga wapi?
Boma yangu.
Umejenga boma ya kwenda kutoa sana mimba.
Nimejenga boma.
Oh, huyu amekujengea?
Ah, jenge wapi? Si niliwapata na huyu msichana kama wamerent.
Sasa wewe pia unasema tujenge wapi?
Huko pe nilipata huyu.
Wewe mwanaume mzima unataka ujengewe na
Umejenga?
Ah, mi hata shamba niliuza nikitaka kunini huko.
Tukitaka kunini huko. Sasa sasa unaishi wapi? Unaishi mbinguni?
Hana kitu.
Mimi hata
Hana kitu, ni tumbo tu.
Huko
Si niliwaambia.
Tumbo tu ndio ako nayo.
Tumbo tu ndio ako nayo.
Mnaishi wapi na huyu?
Si kwa nyumba.
Of course wamerent, hata labda naishi mabati. Si useme ukweli.
Hiyo pesa nitakuja kuchukua pesa yangu yote.
So pia wewe pesa yako
tunarudisha nyumbani.
Nyumbani aje na madhiwa, nimesha kujengea nyumba, nimekufanyia kila kitu.
Wewe ngojea kijana, pesa irudi nyumbani.
Mimi sina pesa yako yenye nakurudishia Kwani hiyo kazi si mimi nilifanya kazi na mtoto wangu ndio nakula share yake.
nyumbani kwanza.
Nakula kwa sababu ya mtoto wangu. So hakuna mahali mnanipeleka na pesa sirudishi mtu. Pesa ni yangu na nimekaa nayo.
Mtoto wako mimi sitaki story yake. Mama tena unataka mimi nilete daktari, kazi rahisi tu.
Rona, hata ufai kuongea tu, ni mtoto wako. Haufai kuongea.
Unapaswa kunyamaza. Kazi yako hata haionekani ni gani. We nyamaza, tukulishe.
Yaani vitu tunaweza maliza tu rahisi hii madhe unipe.
Kwani wewe mzee unalishwa?
Wanasema hivyo na mimi
wanasema ama unalishwa.
Unalishwa.
Si wewe pia
mimi ni mtu wa kulishwa kweli vile unaniona.
Kazi gani? Wewe uko na kazi gani? Umeuza shamba juu ya wasichana. Umefanya nini juu ya wasichana? Uko na kazi gani?
Nimesema nikichukua huyu hata hamtabaiwa nguo imeraruka raruka. Umesema ulibaiwa hiyo nguo. Ona vile skati imeraruka, ati ndio mlibaiwa nguo mpya ona.
Sasa utamchukua na ako na mimba ya baba yake.
So nitachukua huyu na hao hawezi teseka.
Atamchukua ako na nini?
Uko na nini ya kutulia? Umeuza shamba, umeuza ng'ombe, umeuza
watoto vile mimi nimewalea.
Kuna shamba
wewe unaona watoto
nini pia? Wewe umetulea na nini pia?
Kwenye mmefikia ndio Charles hawapata, mnajua mmewapata mkiwa wapi? Mlikuwa mnafanana hivi.
Za Charles.
Charles anapigania ndio kwenda kukaa nao.
Nimeanza kukulipa mahari. Kwanza nimebakisha shamba moja, nataka nikisauza tukule pamoja sasa na wasichana wote.
Mko sawa kweli?
Na nani?
Uko kitu umebakisha? Kuna kitu umebakisha?
Huyu Paul pia we. Paul wewe ni mlevi, umekunywa, umelewa. Wewe chacha tena uchukue wasichana wangu tena ukae naye ndani ya nyumba yako. Mimi hakuna. Wewe ndio bwana yangu, alafu tena wewe useme unachukua watoto wangu unaoza. Hakuna wewe Paul.
Wewe mwizi, nikae na wewe.
Utawasaidia Hakuna.
nikae na wewe.
Wewe Paul, acha nikwambie, hakuna kitu utasaidia watoto. Hakuna.
Ndoa yenu mimi sitaki kujua. Mimi wenyewe mlipatana huko wenyewe mtaenda
Paul wewe acha wewe. Wewe acha hiyo mambo yako wewe. Wewe unataka kila mtu mama na mtoto wake unaweka wote pamoja. Huna aibu.
Hata wewe uliwachia mzee watoto wake.
Wewe nitakushtaki wewe. Ulinipenda.
Mbona hukushtaki yule?
Ulinipenda.
Mbona
Na ukanidanganya?
Alikupenda ukasahau uko na watoto.
Alinidanganya eti supermarket ni yake.
Alikupenda ukasahau ulizaa uko na watoto.
Mbona anashtuka? Mbona kila mtu hapa anatupigania mimi na Mwende?
Mbona huyu anatupigania?
Huyu anatutaka. Huyu anatutaka. Mbona
sema malenge, malenge. Unaona vile analala kama malenge.
Eti unasema?
Unaona huyu analala kama malenge. Sema malenge anatutaka, si ati huyu. Kwani upe unasema ndio hiyo? Na
Wacha kutuita baba yetu, wacha kutuita baba yetu.
Mnanikana mbele ya watu.
Tunakukana.
Mimi na kijana wangu tukiwaondokea, si ati wanataka wasichana, ni mali yenye inatoka kwa kijana wangu. Kwanza turudishe vitu kwa kijana wangu, mali rudi nyumbani, uone watanyamaza hivi.
So pesa ya supermarket inaingia kwa akaunti yako, si ndio?
Eh.
Haya, tuma saa hii hapa. Tuma saa hii hapa.
Kupanga mali yangu.
Tuma hiyo pesa hapa saa hii.
Pesa iko nyumbani
Tuma saa hii hapa kwa hiyo mtumie pesa yake.
Madheni
Na document za supermarket ulete umpe.
Wewe nakwambia vitu nyamaza, vitu ziko nyumbani.
Haya, sawa.
Naweza nyamaza.
Pesa ni ya salon na kinyozi na nyanga kwako, si ndio? Tuma hapa. Tumia Charles.
Kama hakuna mimi nitaleta tena daktari.
Mimi siwezi mtumia.
Kwa nini?
Siwezi mtumia. Si ako na msichana wangu. Tena nimtumie
nini? Wachane na yeye. Huyu mama anataka niongee lugha gani?
Mimi msichana ni wako.
Urudisha.
Wewe ni sani.
Utarudisha pesa ya kijana yangu.
Wewe pesa si yako.
Utarudisha.
Wewe kwanza wewe unaongea ni mama
inaga. Nyamaza juu mnakulishwa na kijana wangu. Nyamaza.
Hakuna.
Nasema Rona, itabidi urudisha pesa ya kijana wangu.
Ni son-in-law wangu. Na nakula right yangu kwa sababu msichana wangu ni bibi yake.
Msichana wako.
Msichana wangu ni bibi yake. Na wewe unajua vizuri na tulipanga sana na
hapo wasikae na huyu msichana wako.
Ulitaka tupange na tukapangiana. Sasa mbona unaruka?
Ujua vizuri kijana wako
Ulijua mko biashara.
Rona, kwa mpole wewe. Kwa mpole.
Ujinga Pamela ni moja. Unajua Pamela akipenda kitu anapenda, hata akiona ng'ombe imenona anapenda tu. Na naikuamulia ni yake.
Sasa wewe kupenda juu ya
juu ni ng'ombe amenona.
Ng'ombe tu imenona.
Sasa aki Paul wewe. Paul watoto wangu naye Paul anapanga mdomo yake asali hapa, anapaka mdomo yake asali kwa sababu anajua anataka watoto
huyu mzee ana kitu. Wewe ni ujinga tu inakutoa.
Sasa hiyo ndio unasema Pamela Bongolala, Pamela wewe, Pamela wewe, Pamela saa ngapi? Pamela Nyakasadi.
Wewe nilikuacha kitambo
kwa kijana yangu. Hii nini diru iliisha.
Gari iko wapi?
Gari mimi nitarudisha.
Utaleta lini?
Tutapanga na daktari. Nirudishe kwa sababu tuliagiana na yeye siku ikifika nitarudisha. Kwa sababu ile mimi niliona sitaki kuiona tena.
Sasa wewe ulikuwa na benefit nini? Wewe umebaki na nini?
Hakuna, imagine.
Wewe ulikuwa unatumika tu.
Imagine nilikuwa natumika. So
tu na ukakubali tu kutumika na ukatuingiza pia si kutumika na wewe.
So madhe the best
wasichana wajinga tu kama mama yao.
Ama kama unataka
niepuke wajinga.
Wajinga. Ni ukweli mume benefit na nini isipokuwa wewe nyamaza. Hii ni nini? Hii ni nini? Nyamaza. Hii ni nini?
So madhe naona ni kama unataka
Diru imeisha, mimi sitaki kitu kingine.
Madhe unataka kujikuna tena, peana tu pesa kila kitu.
Pesa hapa na huyu pia peana document za supermarket na pesa iko kwa account. Ama tulete daktari atuambie kenye inaendelea kwa hii familia.
Mimi nilishakupanga, mimi
na Brukenge pia rudishe gari. Hiyo kutu unaringanga nayo unarudisha. Brukenge.
Si hata mngechukua wasichana muajiri kwa hiyo supermarket.
Kushinda hata mnaacha wasichana wanahangaika, wamemaliza shule. Nyinyi mmajeriana tena
ilikuwa ya watu watatu, dili ilikuwa ya watu watatu, ilikuwa ya wasichana. Mama yao ndio alikuwa na wasot.
Na sasa mbona hukuweka pia mama yao afanye kazi hapo? Kazi yenu ilikuwa tu
malaya. Achana na huyu ni fara, huyu haelewi. Hana kitu, sini umeona hana kitu. Nakwambia vitu ni mimi niko nayo, kijana wangu nyamaza.
Wewe nilishakupanga, sitaki maneno.
Wewe ni fala ndio maana uko unafanya supermarket venye anasema ama anadanganya.
Huyo aache kudanganyana, ndio maana hawakuwa wanasikizana na huyo Paul mwenye aliajiri akanifukuzia bwana kwa kazi. Hakuwa anajielewa, akishalewa anakuwa tu wazimu mwingine hapo.
Unataka turudiane, nilikuwa nalewa na ninawalisha. Pamela. Nilikuwa nalewa na ninawarudi na ninawalisha.
Hiyo pesa haikuwa yako yenye unatulisha nayo.
Nimekataa mimi basi, mimi nataka daktari.
Hiyo pesa ilikuwa inatoka ng'ambo na ikiingia kwa account na tunafanyia kazi venye tulikuwa tumeongea, na hiyo ilikuwa ni kazi yetu.
Hiyo unaitwa Rona ama Lona?
Lona.
Si Rona? Si ulisema unaitwa Rona?
Mimi naitwa Lona.
Alisema akiwa mlevi. Hiyo siku alikuwa amelewa.
Sasa wewe unaongea nini?
Umelewa.
Na venye umechanganya. Hakuna kitu uko nayo tu ni tumbo.
Ulevi unaingiana na umalaya.
Afadhali mlevi kuliko umalaya. Wewe una kitu.
Umesema ulevi unaingiana na umalaya, sasa mnaingiana.
Na mbona nyinyi mnachocheana sana? Kwani ni kipindi gani tena inaendelea na ulishafukuzwa kazi na ukarudi
kama wewe unajua huyu sana.
Wewe nyamaza.
Ni nini iko?
Sasa
ule ni fara, nyamaza.
Sana.
Kwa nini na mimi namjua? Si huyu ni mzee wangu, kwa nini ninyamaze? Lazima niongee juu yake. Lazima niongee juu yake.
Namna gani? Mimi nilikuwa
unaruka Pamela sahi.
Sasa huyu mama mwizi huyu broker anauza mpaka watoto wake kwa baba yao.
Watu hapa mbele ya watu. Wacha kudanganya watu mbele ya watu.
Wewe nifanye nayo na wewe nini? Mwenye
ulimuuzia uko na supermarket na ni uongo.
Hata zai mwenye hata zai kumbe alishamaliza mayai yote kwa tumbo.
Sasa zai na
sasa umewachia wasichana ndio wanazalisha.
Ako na watoto, wewe uko tu peke yako kama taya.
Huyu ametoka ng'o na tumbo tu.
Unaanza kutaka unataka watoto wangu tukuje kae nao saa hii.
Unajua analia ati huyu hajazana ako peke yake kama taya.
Uliza yeye.
Kijana wangu, wachana na wao, waende zao.
Awache watoto wetu.
Mimi nataka daktari juu mmekataa kunipatia pesa yangu, mali yangu na documents. Mimi nataka daktari.
Daktari.
Wewe changia na wewe pia unafaa unirudishie mali yangu. Tuite daktari.
Tulete daktari. Tulete daktari.
Tulete daktari kila kitu.
Usai tulete daktari.
Rudi nyumbani.
Ni kama anataka kujikuna tena.
But sasa haki wewe wamekutumia
sana, nimetumika vibaya sana.
Hata heri ujikune ukufe.
Mimi sijikuni, sina kitu. Sina kitu. Mali yangu unashtakiwa kwa nini?
Unataka akufe.
Charles, ukileta daktari amuue leo.
Haja hata kufa hakuna hasara.
Amuue. Hakuna hasara.
Hakuna hasara.
Wewe ndio utakufa sababu wewe utakufa bila pesa.
Hata nakuhusu aje?
Hakuna hasara.
Nakuhusu aje?
Lakini huyu asikufe, huyu unatuimbianga akiwa mlevi. Unajua akilewa naimbanga wimbo mzuri sana.
Sitaki maneno yako juu nimeona laini yenye umeanza. Hivyo ndio unaanzanga tena umetoka huku.
Ah, kuna kitu hapa. Kuna kitu, kuna moshi hapa. Ukiona mahali kuna moshi, moto inawaka ndani.
Mbona nyinyi mna?
Umesikia vile anasema ati Wanaimbiananga wapi?
Mnaongeleshana sana. Ni nini? Ni nini hapo? Ai.
Daktari akuja tuambie ukweli.
Si ndio?
Daktari akuje.
Hapa kuna maneno mingi sana. Kwanza we Paul wewe.
Yeye anamjua atakuwa mlevi.
Nashangaa na wewe.
Hiyo ni maneno yenu huko. Mimi kitu mimi nataka hapa ni mali yangu.
Ufutwe kazi bado unasema eti akilewa anaimbanga wimbo. Wimbo gani anakuimbia wimbo mzuri?
Anaimba wimbo gani?
Anakuimbia wimbo gani?
Anakuanga na mawimbo matamu tamu sana.
Wewe nyamaza.
Akufe huyu mwizi sugu huyu.
Sasa umeona Wewe Paul, Paul ameona sasa ameona Rona eti ako na pesa eti kuko kwa pesa na ulishafukuzwa kazi.
Huyu heri akufe. Huyu akufe.
Eh, wewe unaota ndoto yenye haiko.
Na huyu wewe ni mjinga. Wewe enda ulea wasichana wako.
Ona, wacha nikwambie. Anafikiria eti sasa utampatia pesa na hata wewe pesa zako umekunywa zote. Hakuna hata moja yenye uko nayo.
Afadhali mimi wewe ni fara.
Wacha huyo daktari akuje tuone kama hiyo pesa utarudisha wewe.
Wewe aje wewe mwenye ulikuwa na
Wewe unapaswa kunyamaza.
Umaskini inarudi pale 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 ilikuwa.
Nyamaza.
Ukumbuke kuja kwangu kishrink wewe. Haya. Wacha aitwe.
Wacha nione daktari akikuja kama hii midomo mtapiga.
Si ndio? Sawa. Tutaleta daktari, si ndio?
Hiyo ndio kitu mimi nataka.
Haya.